Kuja because ya huyu mtoto baby Nakuja, 8 years old. Wazazi wali give up because waliona imekuwa ngumu. Walijaribu lakini wakaambiwa hii, which is true, hakuna surgeon anaweza fanya hii kazi hapa. Mtoto lazima tumpeleke Nairobi. I know it's not easy na is a quite expensive surgery, but I know itawezekana. Nimeongea na surgeon akaniambia nifanye kwanza nifanye scan tuone ama imeenda kwa brain. We start by doing the CT scan, then tujue shida ni nini, tuone venye akatoto katasaidika. Fanya hivi. Wow, brilliant. Akili iko sawa, kila kitu iko sawa, ni hiyo tumor tu. So I want to request you, let's partner together, let's come together, let's help this girl.
Asante sana Save Our Life. Kwa majina naitwa Isaac Ekadeli. Mtoto anaitwa Nakuja Ngakurio Itot. Tumetoka Turkana. Kwa sasa hivi bili yote wamemaliza, hakuna ile imebaki. Save Our Life imemaliza yote, hakuna kitu tena imebaki na sisi tumemaliza. Kesho asubuhi watatupeleka nyumbani, hakuna gharama ingine imebaki, kila kitu tumemaliza, yote imemalizika. Asante sana Save Our Life. Dr. Mrimi, nafurahia sana mambo yako rafiki yangu Joseph Mrimi. Mungu atakubariki sana sana, utaseeka ile utaamushwa na punda, utabebwa na punda rafiki yangu. Asante sana.
Hello good people, this is another amazing day. Mission accomplished. And sasa tuko ready kurudi Turkana. Tumekuwa hapa Nairobi for the time being, na msichana wangu Nakuja all the way from Turkana. Sasa tumefanya surgery na sasa tumemtoa hospitali, lakini before nimrudishe pale nyumbani, because nikimpeleka pale nyumbani hawezi pata ile access ya care. So nafikiria nikienda pale Turkana nitafute hospitali penye tutamuadmit akaa hapa kama wiki kama two, ndio fanywa ya kuwa kufanywa dressing na all that. And thank you so much for your support. Nasemaga that service to humanity is service to God. Tunazidi kubadilisha maisha Kenya nzima. Tuangalie tribe, race and religion. This is humbling. Thank you so much. I love you so much. Tuzidi kubadilisha maisha pamoja. But for now, twende Turkana. I'll keep you posted on our journey. Najua tutafika kesho. Ikajani, tutafika tumechoka, but ni pole pole tu. Maybe tukifika pale Kitale tulale hapo ndio asichoke, angalia kwa aje, then kutoka hapo the following day tuamkie tuendelee mpaka ile side ingine ya Turkana. I love you so much. Service to humanity is service to God.
There comes a time when we heed a certain call, when the world must come together as one. There are people dying. Oh, when it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can't go on.
Ikenye. Ikenye means smile. Tunazidi kubadilisha maisha Kenya nzima. Saizi tunaelekea Turkana, sasa tuko hapa Limuru. Tuko bado Kiambu. Pole pole tu, tukienda kidogo naitisha switi, tukienda kidogo maziwa, kidogo soda, kidogo mandazi, kidogo. Unajua lazima nipeleke pole pole kama na entertain, ajibambe pia. Na tuna mbio. Hata kama take 2 days ama 3 days ama 4 days mpaka Turkana. Pole pole tu mpaka my girl I enjoy. Ikenye. Tuende, tuende Ikenye.
We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's
Ni pole pole tu. Hizi tuko Naivasha. Pole pole tu. Kunywa maji, kunywa breakfast, tuendelee na Safari ya Turkana. Ukiwa na Angel nakuja. Umetulia tu, ana mambo. Ama pia Mungu atupee grace mtoto aende shule because hajaenda shule. Yeah? She's 8, hajaenda shule. Akipona, the next thing tunaanza kuplan niyo mambo ya shule. So thank you so much for your continued support. Service to humanity is service to God.
And so we all must lend a helping hand. We are.
For the Lord, we thank you, Father, for your love, Father, for using us as a vessel, Father, to serve you, to serve your people. And for the Lord, I'm humbled and I'm grateful, Father. And for the Lord, you have been using us, Father. You have been, for the Lord, supporting us in what we do, Father, because I know you're just vessel to serve you. And I thank you, Father, for your grace, Father, for your mercy, Father. And continue, Father, working with us, Father. And for the Lord, want to be in all the 47 counties, serving you, Father. And for the Lord, not only in Kenya, Father, but in entire Africa, Father. Thank you for the love. Thank you for the grace, Father, and for the achievement, Father. We'll continue serving you, Father. We'll continue being your vessel, Father. Wherever you send us, Father, we'll go, Father. Continue being with us, Father. And for the Lord, I'm humbled. I'm happy, Father. I pray in this short and believing Jesus Christ. Amen. Hello, good people. Tuko Kitale. Tumeamka vizuri. Na sasa ndo tunakula breakfast. Breakfast yetu ni lunch. Ni heavy breakfast. Kutoka hapa tuingie kwa barabara Kapenguria, West Pokot mpaka Turkana. Tufika pale, natafuta hospitali, kaenda kakae pale ndio kaangaliwe before aende nyumbani, because kwa pale nyumbani hakuna maji ya kuoga, ya kukunywa, hakuna chakula, kulala ni kulala chini, ni challenges mingi, na nikimwachilia na nyumbani atapata infection. So nita make sure nimepata facility akaya week or two, ndio akienda nyumbani yako sawa. Thank you so much for making this a success, because without your support tuwezi fanya hii kazi. Na mtoto alikuwa very low, saizi she is happy, and this is what we are doing. I love you so much. Tuzidi kubadilisha maisha pamoja. Hello good people, tumefika Kapenguria. Hapa ndio Kenyatta alikuwa amefungwa wakiwa sita. Akunywe dawa, aume kitu, tuendelee na safari. Asante sana kwa maombi yenu. I love you so much. Tuzidi kubadilisha maisha pamoja. Hii ni kazi ya kujituma, ni kazi ya sacrifice. And I love you so much for making this a success. Makagali is happy. Nakuja meza hii jua. Joto ndio mob hapa. Hapa tuko Lokichar. Tuko hapa, hapa ndio joto ndio mingi. Na niliwaambia si kama Save A Life tuangalie tribe, race ama religion. That's why niko na haka kasichana. Hapa ni nyumbani. Akifika hapo hata kamesikia hii environment iko sawa. Nairobi alisema kuna baridi. Hapa Nairobi ni nyumbani, si ndio? Anapenda sana hii joto. Anyway, service to humanity, to all. Tuangalie tribe, race ama religion.